Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Mtazamaji, habari za hivi punde ni habari mbaya kwa kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, kwani mfuasi wake hodari katika chama cha Orange Democratic Movement ameweza kufikishwa mahakamani hivi sasa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kuomba uweze kuchukua sekunde kwa moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kama ilivyoweza kuchapishwa na kenyans.co.ke, imeweza kueleza kuhusiana na Mheshimiwa Babu Owino kujipata kwa mikono ya mahakama kwa mara nyingine. Hii ni baada ya kuwa na mzozo kati yake yeye pamoja na baadhi ya viongozi wengine wakuu wa serikali Kenya Kwanza. Hivyo basi, kutokana na mzozo wa kisiasa uliokuwa kati ya viongozi hao, Mheshimiwa Babu Owino kutokana na ukali aliyokuwa nao aliweza kutoa bunduki kwa mara nyingine, hii ikijirejelea kwa mara nyingine kulingana na tukio lililoweza kutokea miaka michache iliyoweza kupita. Mtazamaji, hii ni wazi ya kwamba huenda Mheshimiwa Babu Owino akaweza kujipata pabaya na uongozi wa serikali Kenya Kwanza, licha viongozi hao kuwa na tofauti kubwa za kisiasa, kwani kiongozi huyu kutoka chama cha Orange Democratic Movement ndiye kiongozi ambaye ameweza kuonyesha ujasiri wa kusimama na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika mipango yake kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza kwa manufaa ya kusaidia mwananchi wa chini wa Kenya. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Je, Babu Owino ataweza kupata afueni kutokana na uamuzi utakaoweza kufanywa na mahakama kuu? Na je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kujitokeza kwa ajili ya kumtetea Mheshimiwa Babu Owino?